Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako ya Winner Media. Nimekusogezea taarifa kuhusiana na hatma ya kocha Miguel Gamondi ambayo imetolewa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Hii inaweza ikawa ni kauli ya moja kwa moja ya Young Africans juu ya mwamba Miguel Gamondi, lakini ninayo taarifa kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans, vipi kitabaki kwa nani endapo mwamba huyo akiondoka? Basi ninayo taarifa hapa, lakini vipi kuhusiana na viongozi wa Young Africans na je, swala la kuhama katika uwanja wa Azam Complex sababu, na je, TFF wamekubali kuhusiana na hilo la Young Africans kuhamia kwenye uwanja huo? Ninayo taarifa hapa yote kamili, ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na vitu vingi. Sasa ili tuendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu hapo liloandikwa neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kuungana mimi katika hiki ambacho nimekusogezea kwa wakati huu. Klabu ya Young Africans kama ambavyo umeweza kushuhudia kwa sasa, kumekuwepo na mkanganyiko ambao unaendelea kwa mashabiki wa Young Africans wakiuliza nani anakuwa ni kocha wao mara baada ya Miguel Gamondi kuhusishwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, huku Yanga wakiwa wenyewe bado hajatoa taarifa na kuonesha kwamba nini ambacho kinachoendelea kwa sasa juu ya Miguel Gamondi ambaye anatajwa kuweza kutimka ndani ya kikosi hicho kutokana na sababu ambazo zipo kadha wa kadha, ikijumuisha kwamba utovu wa nidhamu ambapo ni miongoni mwa sababu hizo. Kwenye hili la Gamondi, viongozi uongezeni umakini. Unaambiwa za kikachero ni kwamba urafiki wa kocha na rais wa klabu haupo sawa kama ulivyokuwa, sababu ni coach kusimamia mambo yake anayoyataka na kuyaamini. Mkataba wake uliisha mwishoni mwa msimu. Kama alikuwa ashauriki, anakula bata na wachezaji na kushusha viwango vya sasa, mbona viongozi mmemwongezea mkataba? Sababu za kupewa mkataba mpya ni zipi? Kwa nini hayo yanayoitwa madhaifu yake yanajadiliwa wakati timu imefungwa game mbili? Kiongozi alikuwa razi kocha aondoke, lakini wajumbe wengine wa kamati ya utendaji wakatoa hoja za kusema kocha asalie, wakasema bado wana nafasi ya kurekebisha hiki kinachotokea. Gap ni alama moja tena, wachezaji wao ni key players, watarejea kwenye timu na kubadilisha upepo. Hoja hizi zilishinda kwa muda huo. Bado tension ipo ya kutaka kumla kichwa, yani aondoke. Unajiuliza, kocha alikuwa anaruhusu wachezaji wale bata waje siku moja kabla ya game na wengine hawapangi, mbona alibadilisha timu na kuwa timu tishio Afrika? Hao wachezaji wanaotajwa kula bata na kushuka viwango ndio Aziz Ki ambaye amekuwa MVP, top scorer na kiungo bora wa ligi ya NBC Tanzania. Kama tabia ipo muda mrefu inaigharimu timu, kwa nini ije isemwe baada ya timu kufungwa na Azam na Tabora? Tukiwa wa kweli, sababu za Yanga kufungwa na hizo timu kila mtu akaziona, na nyingine ni surprise game situation ambayo imetokea tu, game haikuwa upande wa Yanga, ikawa upande wa Tabora au ikawa upande wa Azam na Yanga wakaweza kufungwa. Kama ile red card ya Baka na Azizi Andambwile kuumia mwanzoni mwa game ya Tabora United, viongozi watamtupia lawama 100% kocha kwenye hili. Yanga imefikia hatua ya viongozi ambao wanafikra kwamba hawafungiki. Kama ule wimbo wa Yanga hii unaifungaje? Man City kafa gemu 4 mfululizo na wala hawana habari ya football levels. Sababu zilizotajwa kutaka kumtoa Gamondi kwangu hazijitoshelezi. Wanayanga mna timu, wachezaji na kocha mzuri, tukubali kuheshimu mpira. Msemo unasema usifanye maamuzi wakati wa furaha sana au hasira sana. Unaona bana, ehe, imeweza kutolewa hivyo.
Juu ya kile kilichoonekana katika issue ya kocha Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya Young Africans ambaye anatajwa kwamba ni moja kati ya kocha ambaye ana misimamo mikali juu ya kile kilichoweza kutokea. Unaambiwa wakati yupo kocha Nasreddine Nabi alikuwa ni kocha pia mwenye misimamo mikali, lakini kutokana na kubeba dini kwa dini kwenye upande wake alikuwa ni mtu wa imani sana. Kwa hiyo kuna makosa ambayo alikuwa akiweza kuyabeba kama baba. Nabi alikuwa akiweza kuwatreat wachezaji wa Yanga kwa wakati huo kama watoto wake, kwa sababu kocha Nabi umri ulikuwa tayari umeshaweza kwenda, kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa kama vijana wake, kwa sababu hata ukiangalia kijana wake wa kwanza alikuwa sawa tu na wachezaji wengi wa Yanga. Kwa hiyo Nabi akawa anawatreat wachezaji wa Yanga kama watoto wake, na ndipo maana lilipokuwa likiweza kutokea swala la kutofautiana, alikuwa anawaita na kukaa nao chini. Lakini kwa kocha Miguel Gamondi, professional imekuwa mbele zaidi, tofauti na vile ambavyo wengi wanafikiria kwamba Miguel Gamondi labda pengine ni mtu mwenye kiburi, lakini ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake kwamba inatakiwa ufike kambini saa 12, basi saa 12 na kupaswa uwe kambini. Lakini tofauti na hapo, maamuzi atakayochukua pengine ndio haya ambao unaweza kuona wakisema kwamba amekuwa kutokuelewana na makocha wasaidizi wengine pamoja na baadhi ya wachezaji katika timu yake. Kwa hiyo hicho ndo pengine watu wanataja kwamba ni sababu ya wao kuweza kuondoka. Lakini timu zilizofunga mabao mengi ligi kuu ya soka Tanzania bara, kuna Simba Sport Club, kuna Fountain Gate na bao 20, Simba na bao 21, Young Africans na bao 14, Singida Black Stars na mabao 13, Azam mabao 13. Hii inaleta ukakasi kwa klabu ya Young Africans, mabao 14 tofauti ya mabao takriban 7 na mtu ambaye yuko juu ambaye ni Simba Sport Club, tofauti ya mabao 6 na mtu ambaye ni nafasi ya pili ambaye ni Fountain Gate. Young Africans katika safu ya ulinzi ni safu ya ushambuliaji inaonekana kuna butu kweli kweli, yani ngoma imegoma, ngoma imekataa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hili linatokea. Ali Kamwe na wenzake wanafanya ulozi hapa KMC, wanafanya dua ya aina gani ambayo lazima umwage maji uwanjani. Ameandika Alex Ngereza, huyu ni mchambuzi wa soka, juu ya leo hii Ali Kamwe alikuwa na kwenda kutembelea uwanja wa KMC ambako wamehamia kwa sasa katika michezo yao ya ligi kuu ya soka Tanzania bara mara baada ya kutoka kule Azam Complex ambako anasema ya kwamba walikuwa hawapo comfortable kuendelea kucheza pale, huku mambo kadha wa kadha wamekuwa wakiweza kuiongea kwamba hayakuwa sehemu ya wao kuendelea kuweza kubakia pale katika dimba la Chamazi, ambapo inaelezwa kwamba wamerudi sasa pale katika uwanja wa Azam Complex ambao ni Chamazi, ambapo wamerudi katika uwanja wa KMC ambapo ulikuwa ndio wanakwenda kwa sasa kupiga game zao zote zitakazokuwa zikijiri kwa sasa. Young Africans wanarejea mazoezini leo Jumatatu Novemba 11 kwa ajili ya maandalizi ya mechi zao zijazo. Mazoezi yatafanyika katika viwanja vya Gymkhana Dar es Salaam chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Unaona bana. Ali Kamwe ana taarifa yake, anasema kwamba watu wengi wanajiuliza kwa nini tumehama Chamazi kuja hapa. Niwaambie tu kinachotusumbua sisi ni upweke. Ilikuwa ngumu sana sisi kucheza kule na mai wetu yupo hapa, hivyo tumekuja kumfuata yeye, na hapa kwa sasa tunajisikia raha sana. Ni upweke ulikuwa unatusumbua. Akizungumzia issue ya wao kutoka kule, akasema wamemiss kukaa karibu na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo wanataka kuweza kukutana naye, na ndio maana sababu iliyoweza kuwatoa Chamazi na kuweza kuwapeleka kule KMC ambako ndio kinachoweza kutokea. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ili ambalo linatokea kwa sasa hivi, namna gani ambavyo klabu ya Young Africans kuna mambo ambayo pengine wanahitaji kuweza kuyazima ili kuweza kurejesha mashabiki katika hali ya kuifikiria timu tofauti na kuweza kufikiria mambo mengine kama haya ya wachezaji kuweza kuondoka ama wachezaji kuwa na ugomvi na kocha. Young Africans pengine watakuja na tamko rasmi kwa haya yanayoendelea. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, usisahau kusubscribe hii hapa.